Mbeya Vijijini. Tunaomba tukabidhi zawadi, ni ndogo lakini kibinadamu ni kubwa. Hii ni ishara tu. Naomba waliojiandaa mpe katibu pale aikabidhi zawadi yetu. Asante sana. Mwalimu Rogondo, mwalimu mkuu, asante Judy. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi tuseme kwamba shughuli hii pamoja na kujipongeza sisi walimu kwa sababu ni siku yetu, lakini pia ni siku maalum ya kukukaribisha wewe kwenye halmashauri yetu. Naomba tumkaribishe rasmi sasa mpendwa wetu kwenye halmashauri ya Mbeya.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya kumkaribisha.
Naomba tumpigie makofi mengi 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 mengi. Kama mwenyekiti wa chama cha walimu ambacho katiba yetu inasema wajibu na haki, ni kuahidi kwa niaba ya walimu hawa wa shule za msingi na shule za sekondari, shule private ziko hapa za msingi na sekondari. Baba, tutakupa ushirikiano. Naomba tupige makofi hapa. Tutampa ushirikiano au tumpe ushirikiano? Unasikia hiyo? Na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Karibu sana Mbeya. Ninayezungumza naitwa Mwalimu Anthony William Mwasenena, ndio mwenyekiti wa chama cha walimu Mbeya DC. Chukue nafasi ya pekee pia kuwashukuru walimu wenzetu. Tulianza wazo hili kwamba ni utaratibu wetu tunafanya mara nyingi sana siku ya mwalimu ambayo inakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10. Mwaka jana tukufanya kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, lakini tukasema leo ngoja tutoke tarehe 1. Asanteni sana kwa kutuunga mkono. Asanteni sana. Leo tumefanya kwa kadri mnavyoona, lakini tunaamini kabisa mbele ya safari tutafanya mambo mazito sana. Lakini tumejipanga vizuri na kamati yangu. Kamati ya usafiri imejipanga vizuri. Wote mtarudi mlikotoka, wala msiwe na mashaka. Hata wale wa Inyala ambao tunaamini kabisa ni wa mwisho kule Tuyombo, gari itafika. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, najivuna namna hii, tunayo kosta yetu mpya. Kwa hiyo ndio maana inaweza katembea usiku kucha, kila mtu namfikisha nyumbani pale.
Mimi naitwa Paul Mamba Swea. Kwa sasa hivi tarehe 1 hii mpaka sasa hivi mimi ndio mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya. Nataka niwashukuru tangia nifika hapa Mbeya, kwa kweli mmenipokea vizuri. Na itokea bahati nzuri mimi napenda elimu. Mimi kuwa mkurugenzi hapa ni zao la walimu. Kwa hiyo bila nyie mimi sio mkurugenzi. Kwa hiyo nawapenda na waheshimu na ninawaheshimu siku zote. Na bahati nzuri sisi wakati tunakuwa wengi hapa kidogo na wazidi umri, nadhani karibu wote. Mwalimu kijijini, mimi baba yangu akichinja kuku lazima mkaribishe mwalimu, lazima mkaribishe daktari. Sana sana labda viongozi wa chama chama hivi, lakini hao mwalimu na daktari walikuwa wa kwanza, ndio wanakula kuku vizuri. Kwa hiyo mimi hiyo scenario ya kuwaheshimu na kuwapenda walimu ninayo mpaka sasa hivi kwa sababu nilirithishwa. Lakini kingine ambacho nataka niwape moyo ni kwamba sisi ni watumishi wa serikali, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe, nimezungumza slogan ya wajibu na haki, si ndio hivyo? Naomba jamani muwajibike. Na kwa vile mimi mmenipa na mpaka na fedha ya kutengeneza suti ili nisitimuliwe, naomba jamani mtekeleze wajibu wenu. Nawaombeni sana jamani, mkatende yaliyo mema kwa kada zenu kadri ambavyo mmesoma. Walimu najua ni nasema kwa Kiswahili God sent, eh? Yeah. Unajua mimi siwezi nikaletewa mtoto wako asubuhi, lakini mtoto wangu nakukabidhi wewe, awe wa kiume na wa kike. Maana ya hiyo ni kwamba umewekewa mkono na Mungu. Umeelewa?
Mtendee vizuri hizo baraka za Mungu. Kuna mtu anaweza kuchukua mtoto wake asubuhi akampelekea mkuu wa wilaya, au akampelekea mkuu wa mkoa, au akasema nenda kwa waziri. Asubuhi na mtoto wake kwa waziri anaenda kwa nani? Ndiye anamfunda, anamfundisha. Sasa yawezekana mimi nikakosea, kwa hiyo ni mazao yenu, si ndivyo? Walimu ni God sent. Walimu ni karama kubwa, walimu ni yani maendeleo ya nchi tukiyajadili hapa, wa kwanza kabisa kuona kwamba waliochochea maendeleo ni walimu. Kwa hiyo mimi nawapa moyo sana, timizeni wajibu wenu, mfanyeni serikali vizuri. Kweli Mbeya nimekuwa nikisikia niko huko mbali kama sijaja hapa, lakini sasa hivi ndio nimekuja kujionea. Mambo yenu ni mazuri na nilifurahia na nikaja. Nikaomba sasa kwamba mkija kwa Kameka au huyu Mbuba na watu wao kwenye idara, jamani, na mimi kuja kunisalimia, na mimi ni mtumishi mwenzenu. Mimi nimeanza nilikuwa mhasibu, nikawa mkuu wa idara, nimekuwa mkurugenzi. Sasa kwa mkurugenzi msinitenge. Ndio maana niliomba mwalimu upite unisalimie hata kama una shida na mimi. Ndio kufahamiana kwenyewe huko. Sijui mnanielewa eh? Mfanye hivyo na mimi ndio kuwafahamu na nyinyi. Kwa mfano sisi bahati mbaya unaweza kuna labda kijijini, unakuta mwalimu wako labda umfahamu akasimamisha hivi, ukapita na gari labda uko peke yako, sio ustaarabu. Kwa hiyo ninaomba hivyo ili at least ule ukaribu na nyinyi uwepo, kwa sababu mimi nawasimamia nyinyi. Sasa uwezo ukasimamia watu ambao uko mbali nao. Umenielewa? Kingine, kama lipo tatizo ambalo linaweza likazungumzika, tusilaumiane, tukae tujadili. Mimi nitakuwa daraja zuri kati yenu na wenzenu ambao wako makao makuu, lakini pia mimi nina nafasi ya maamuzi ya mwisho, na mimi namuomba na Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara ili mawazo yangu na maamuzi yangu yawe mazuri kwa faida yetu sisi wote. Kingine cha mwisho, nadhani mwenyekiti wa chama cha walimu na watu wa idara ya elimu, kama mlivyokuwa mmesikia kwamba tulibahatisha yani ufaulu wetu unapanda mpaka tumepata cheti. Sasa mimi nataka niwaahidi, nadhani tufanye sherehe ya kupongeza walimu.
Makofi na vigelegele.
Tufanye sherehe ya kupongeza walimu.
Imesemwa hiyo.
Na nitakachofanya niangalie uwezekano wa kutoa zawadi kidogo ili mwaka huu tuwe hata wa kwanza. Bado muda tunao.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Mtihani ya form 6 mwaka jana tulipata 100%, si ndivyo?
Amina.
Na mwaka huu tuna 100%.
Amina.
Mwaka juzi tulikuwa na 99. Hizo 80 kitu 86, 84 zile za shule ya msingi na vitu vingine. Na hakika mwaka huu tutafikia 90. Si ndio hivyo? Sasa nitaka niombe chama cha walimu mnikumbushe tuwe bega kwa bega na nyinyi, niwabane watu wa elimu. Tutafute mapato ya ndani, tufanye sherehe ya kuwapongeza walimu kwa juhudi zao wanazofanya.